Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi kizuri, kipindi pendwa cha Command Your Day hapa Chomozani. Na siku ya leo uko nami Nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day, tukisemesha siku na kuizungumzisha siku. Bwana ametupa mamlaka, Bwana ametupa uwezo wa kuzungumzisha siku, na ndio maana siku yetu lazima tuisemeshe, tuizungumzishe, tuitamkie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Now, nataka katika kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho cha Command Your Day, ufungue ufahamu wako na masikio yako upate kuelewa kila ambacho tunajifunza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na nitakwenda kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi hiki ili tuweze kuendelea mbele zaidi, na baada ya hapo nitafundisha neno la Mungu na tutakuwa na maombi ambayo yatahitimisha kipindi. Amen. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua, nasema asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya ili wanao wa kike na wa kiume tufurahi na kushangilia katika siku hii, tuone utukufu wako na uweza wako. Asante maana unastahili heshima zote na utukufu wote. Katika jina la Yesu, Bwana jitwalie heshima tena katika kipindi hiki. Roho Mtakatifu ukanitumie kunena neno lako katika nguvu na uwezo wako. Asante Mungu wangu na Baba yangu, maana unastahili heshima na utukufu katika haya yote. Ni katika jina la Yesu Kristo utawagusa hata wasikilizaji na watazamaji katika neno hili. Neema yako Bwana ikawe pamoja nao. Katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika Command Your Day hapa Chomozani. Glory to Jesus. Leo nataka nizungumzie viwango vya msaada. Sema viwango vya msaada. Unaona, Mungu ameachilia viwango vya msaada katika maisha yetu tofauti tofauti. Na leo nitazungumza viwango viwili ambavyo ni vya muhimu sana vya msaada wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Maisha yoyote yale ambayo unayaona yanaenda kwa msaada wa Mungu. Glory to Jesus. Maisha yoyote ambayo unayaona yanahitaji msaada. Popote mtu alipofika leo, ana sehemu ambapo alikutana na msaada ukamwinua, ukamfikisha mahali. Hakuinuka tu from nowhere. Nobody is just an island. Kila mmoja ameshikwa, amepewa msaada, akainuka, akasimama. Na ili uweze kusimama, lazima msaada upatikane kwenye maisha yako. Amen. Now, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 anasema nini kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16? Maandiko anasema Yesu akaanza kuomba akasema neno hili. Kuanzia mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kitu cha kwanza Yesu anachoongea anasema mtu akimpenda Yesu atashika amri zake. Na anaposema kushika amri zake, maana yake anazungumza mtu akisema anampenda Mungu atashika neno lake. Na tunaposema kulishika neno lake, maana yake ni kulifanya neno la Mungu liwe hai kwenye maisha yako ya kila siku. Neno la Mungu linakuwaje hai? Maana yake kile ambacho neno la Mungu linazungumza kinatakiwa kionekane kwenye maisha katika matendo, sio neno tena, katika matendo. Kama neno la Mungu linasema iweni wapole kama baba yenu, unaelewa vizuri alivyo mpole, maana yake lazima matendo ya upole yaonekane. Biblia ikisema sameheni, muwe watu wa kusamehe, manake matendo ya msamaha lazima yachukue nafasi katika maisha ya mwanadamu. So anaposema mtu akinipenda atashika amri zangu, manake mtu akinipenda atashika neno langu, ataishika sheria yangu, atalishika neno langu, ataliishi neno langu. Alafu anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Kumbuka neno mwingine, ili akae nanyi hata milele. Now, unaposoma maandiko unakuja kugundua kuna Kuna kitu Yesu anaongea cha tofauti katika huu mstari, anasema naye atamuomba Baba, alafu Baba atawapa msaidizi mwingine. Baba atawapa msaada mwingine. Glory to Jesus. Which means kulikuwa na msaada wa kwanza, ambapo ule msaada wa kwanza ili uweze kukamilika unahitaji msaada mwingine, msaidizi mwingine katika ule msaada wa kwanza ama msaidizi wa kwanza ambaye alisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Now hapa tunamuona anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu, kuwa Yesu anazungumza atamuomba Baba naye Baba ataachilia msaada mwingine ambao utakaa nasi milele. Na anasema kwenye mstari wa 17 ndiye Roho wa kweli. So anaitwa huu msaada ambaye ni mwingine, anaitwa Roho wa kweli. Glory to Jesus. Anaitwa Roho wa kweli, manake kweli iko ndani yake na yeye ni kweli. So kila anachokifanya huyu msaada wa pili ambaye ni Roho, yeye ni kweli. Glory to Jesus. Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. So hajulikani na ulimwengu huu msaada anaitwa Roho Mtakatifu. Haonekani na macho ya kawaida, msaada anaitwa Roho Mtakatifu. Glory to Jesus. Hajulikani na watu wengine, lakini yeye ni msaada ambaye anaishi ndani yetu. Yuko kwa ajili ya kutusaidia, kutuelekeza na kutufundisha katika kweli yote. Swali linalozaliwa, msaada ambao ulikuwa kabla ya huu msaada mwingine ambaye ni Roho wa kweli, je, ni msaada gani? Glory to Jesus. Now nikianza kuangalia vizuri katika sura hii unakuja kugundua kuna mahali anaandika mstari wa 26 anasema, lakini huyo Roho, amini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Now, kazi ya huu msaada wa pili, kazi yake ni kutusaidia sisi kukumbuka yote ambayo tumefundishwa. Glory to Jesus. Yote ambayo tumejifunza, lakini pia ni kutufundisha. Bwana asifiwe. Yote. Now, anatufundisha kitu gani ambacho tumefundishwa na anatukumbusha kitu gani ambacho tumeelekezwa. Glory to Jesus. Manake kulikuwa na msaada wa kwanza ambao ulikuwa ni neno. Amen. Msaada wa kwanza wenye nguvu kwenye maisha yako, msaada wa kwanza wenye nguvu ni ufunuo wa neno la Mungu kwenye maisha yako. Glory to Jesus. Pale ambapo unakuwa na neno lenye msimamo kwenye maisha yako, pale ambapo unakuwa na neno lenye nguvu kwenye maisha yako na umeliamini na tenda kazi, maana yake ni kwamba una msaada wa kwanza ambao hauwezi kuyumbishwa na kitu chochote. Nao Roho Mtakatifu ambaye ni msaada mwingine, ambapo Yesu anasema ataishi ndani yetu, atatusaidia. Huyu Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia kuelewa, kutusaidia kujua lile neno lililosomwa, lile neno lililofundishwa, lile neno nililolisoma maana yake ni nini. Yeye anakuja kusaidia pale msaada wa kwanza ulipoishia, analeta msaada zaidi ya pale ambapo msaada wa kwanza umeishia, which means neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu, hivi vitu viwili ukivitafakari na ukiviangalia, hali yake ni kwamba ili Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, ili Roho Mtakatifu, msaada huu unaitwa Roho Mtakatifu, aweze kukusaidia, aweze kukuelekeza, unahitaji kugundua ya kuwa anafanya kazi sawasawa na kiwango cha neno la Mungu ambalo limezaa imani ndani ya maisha yako. Which means kama hauna neno la Mungu, manake hauna ufahamu wa kiungu, hauna ujuzi wa kiungu, huyu Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia, hawezi kukufundisha, kwa sababu ili akufundishe, kazi yake ni kukufundisha katika yote ambayo umeelekezwa, yote katika neno la Mungu maana yake, na kukukumbusha yote. Maanake ili akukumbushe kitu kile kiliwahi kuwako ndani umesahau, na huyu Roho anakuja anakukumbusha. Katika jina la Yesu ninakuombea Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, msaada anayeitwa neno la Mungu hautakauka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kuhusiana na neno la Mungu, ya kuwa na ushirika na neno la Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila aina ya nguvu, kila aina ya roho inayozuia neno la Mungu lisipenye ndani ya maisha yako, usipate muda wa kusoma neno, usipate muda wa kuomba neno, ninavunja na kuharibu hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa unapojifunza neno la Mungu ili uimarike na ustawi katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea na ninakubariki. Amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami katika kipindi hiki, Nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali cha kusema neno hili kwa ujasiri wote. Unahitaji msaada wa Mungu. Nao kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Joshua BM. Karibu sana tuwasiliane kwa mafundisho, ushauri na maombezi. Mungu akubariki na akutunze katika jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa. Endelea kutazama Command Your Day hapa Chomozani. Shalom shalom, siku yako imebarikiwa.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.